Bwana, kwenye W News tupo na Pili Kiswaswadu au Gladness. Mambo pendeza kweli.
Safi. Asante sana, urefu nao unachangia.
Na kipindi ulisema kwamba hautegemei masuala ya mawigi, sijui makeup, sijui nini, lakini leo unaona wigi kama kawaida, makeup za kutosha.
Ndugu yangu, hiyo nilisema ilikuwa ni mwaka jana. Huu ni 2020. Kuna sehemu unaalikwa kwenye event, wewe mwenyewe unasema Mungu wangu nitaenda pale nijikute na mfanana na Kobe, alafu watu wengine wamependeza. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa unajibadilisha kidogo. Yeah.
Kwa hiyo hata unawashauri nini ambao wanategemea hivi vitu? Hata katika maisha ya kawaida utakuta ana makeup, ana wigi, yani kama vile anakutajiamini, yani mwanamke utakuta hawezi kutoka, yani sasa hivi imekuwa hivyo, yani hawezi kutoka bila hivyo vitu.
Huyo mwanamke sasa atakuwa ananiaibisha kwa sababu mwanamke wa Kiafrika unayejiamini, unatakiwa kuna muda unakuwa wewe mwenyewe ile ambayo Mungu aliyokuumba. Kama unakomwe dada mpaka hapa, yani kuwa wewe mwenyewe. Lakini kuna ile mitoko fulani vya amazing ya kiheshima heshima, pale unaruhusiwa kupaka chochote unachokitaka. Lakini kwenye maisha yetu ya kawaida kwa wadada wanaojiamini na wanaojielewa, ndio maana unakuta wadada wengi wenye pesa wanaojiamini, unakuta hata wamenyoa nywele, hawana haja na wigi. Wadada fulani unakuta wako natural. Kwa hiyo ikitokea sehemu ya kupendeza, pendeza kweli kweli. Ikitokea sehemu uko normal, just be you. Yeah.
Napenda ushauri wako, nadhani watauzingatia dada zetu. Bwana, wakati unaanza katika game hivi, kama watu walikuwa kuzingatie, lakini tukapambana tukapambana hadi sasa hivi tunasumbua mjini. Nadhani katika Instagram pale unasumbuliwa kinoma noma, katika DM zinajaa za kutosha. Hebu tupe story kidogo, zipoje?
Hizo DM unajua zipo hata kwenye kwa mtu ambaye ana sura kama ngozi ya uji. Atafuatwa tu as long as wewe ni mwanamke, hata uwe una sura ngumu, uwe ni mnene kama kiroba cha simenti, utafuatwa tu. Sio kwa sisi wanawake kufuatwa sisi ni kawaida. Na mimi nishazoea. Na kama unavyosema watu walikuwa hawanizingatii mwanzo, kwa unasema watu hawanizingatii mwanzo na sasa hivi ni tofauti, wananizingatia. Ni hivi, unavyojiweka ndivyo watu watakavyokuchukulia. Na utakapokuwa serious kwenye chochote kile unachokifanya, ndivyo watu watakapokuona wewe uko serious. Lakini ukishajiona mimi siwezi, unajua, na watu watakuchukulia hivyo hivyo. Lakini ukishajua nafanya kitu fulani, natakiwa niwe serious, nipende kitu unachokifanya, that's it. Watu nao watapenda kile unachokifanya, nao wataki appreciate, nao watakusupport.
Hiyo nini?
Yani ile
Nini?
kitu mtu ambaye yuko sehemu ambayo hajui yupo, hajielewi anataka nini, yupo tu kwa upepo, haelewi. Yani
Hebu tupe mfano kidogo. Kama nani?
wako watu wengi kama wanaotoa nguo nani zao za uchi mitandaoni, au ni watu wale unajua hujielewi, zumbukuku, upo ulipo lakini huelewi kitu unachokifanya. Ndio kwanza unadhalilisha jamii.
Kumbe wanatoa makusudi eh?
Sijui ni maksudi, sijui ni ulimbukeni, sijui ni ushamba, sijui ni kwa sababu mtu kashajiona mimi sina kipaji na siwezi kufanya chochote kwenye hii career niliyoko nayo, kwa ngoja nifanye vitu vya kipumbavu ambavyo wanahisi kwamba wananchi wanapenda. Of which wananchi siku hizi wameelimika. Kila mtu ana uchi wake, kila mtu ana utupu wake, ana maumbile yake. Kwa unachotuonyesha hakuna kipya, tunaona tu kwamba wewe ni mpumbavu kwenye wapumbavu ambaye hustahili kupewa hata nafasi kwenye hii industry kwa sababu unadhalilisha watu wengine ambao wako serious kwenye hii industry.
Wengine wanasema ni bahati mbaya, labda uta mwanaume wake kamshawishi, unajua kwenye lile tendo inavyokuwa, wanachukua kidogo ili kujikumbushia baadaye. Wengine wanasema labda simu ilipotea.
Nilishasema hivi, mwanamke ukishaingia kwenye ile tendo, kwenye kile 6 kwa 6 au ni 4 kwa 4 au yule utambi umetandika chini, simu ziwekwe pembeni. Mimi nikiingia kwenye lile tendo la kuburudika nikaona mwanaume kashika simu, nitaitumbukiza kwenye mkojo.
Kwa nini?
Kwa nini unashika simu kwenye eneo kama hili? Tumekuja kuchati au tumekuja kufanya vurugu mechi? Wanawake sisi wenyewe, nasemaga kila siku, wanawake wenyewe ndio tuwe walinzi wetu sisi wenyewe. Kwa sababu mwanamke ukisema no ni no. Lakini kama mwanamke huna misimamo yako tu, hueleweki, ndio ile hueleweki kitu unachokitaka, utarekodiwa mpaka kwenye ngoma za masikio.
Hii tattoo yetu inamaanisha nini? Na ilikuwa imekuja kipindi hiki tunaigiza au tangu tupo engineer?
Hii tattoo iko tokea polisi wanavaa vipensi. Yaani iko muda mrefu sana kwa sababu nilipata ajali. Nilikuwa na mambo yangu tu mwenyewe binafsi hapo.
Kwa hiyo imezidi.
Kwa nikakava ili kuziba vitu vingine. Yes. Hii sio ya kudamshi, hii sio ya ulimbukeni, hii sio ya nini. Niko nayo tokea polisi wanavaa vipensi.
Yeah.
Bwana, dunia sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinacho trend ambacho watu wamekuwa na hofu kubwa hadi tunaona ligi show za wasanii zinaahirishwa kutokana na ugonjwa wa corona. Wewe kama msanii labda unaweza kuwashauri nini wa Tanzania?
Kwanza nilikuwa napenda kuambia Watanzania kwanza tuombe tu Mwenyezi Mungu wenye dini zao za Kiislamu na Kikristo. Tuna maovu sana jamani, bora mvua zisinyeshe kwa maovu yetu, lakini huo ugonjwa ni mbaya, usikie kwa wenzetu wanakufa kama kuku. Kwa hiyo tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Na kwa vile tumeshajua kwamba dalili ni zipi na tujikinge vipi, naomba tuzingatie hayo. Japokuwa ni ngumu, lakini ukishajipenda, ukijua una familia, una watoto wanakutegemea au una watu ambao wanakuangalia, tujaribu, unajua? Na kwa wasanii wenzetu pia tutumie hii fursa kuwaelimisha na kuwaambia watu wengine, na sisi wenyewe tunaosikia ujumbe basi tujaribu kujikinga, tunawe nawe mikono jamani, tuwe tunavipashta vile, sijui unaona, tusikutwe na hili balaa.
Asante, nadhani wamekuelewa vizuri. Sema leo umependeza sana. Hebu muangalie. Unajua watoto wa kike wengi, kila mtoto wa kike ana kitu chake ambacho anachokiringia. Yaani kuna wengine anasema mimi mguu wangu sio mchezo, mwingine anasema mimi sura yangu, mwingine mimi mkono wangu, kila kitu anachokiringia. Kitu gani ambacho kinafanya unajiamini unachokiringia katika mwili wako?
Cha kusema kweli sio mguu, maana nina mguu kama miti ya genge kama unavyoona, siwezi nikasema kama ni mguu. Labda ninachosema ni hii sura Mungu kanipa kidogo, lakini unaweza ukawa na sura nzuri. Mimi nasema ni confidence. Nina confidence, ninajiamini vile nilivyo. Sihitaji mguu chupa ya bia, sihitaji sura kama ya Queen Elizabeth, sihitaji shepu namba 8. Ninachohitaji ni ile confidence kama mwanamke katika kila kitu ninachokifanya.
Lakini unajua siku hizi wanaringia wao wanasikia.
Woo ndugu yangu, hata mbuzi analo akiinama. Mimi mwenyewe nikiinama hapa tu woo liko hapa mpaka Chanika. Kwa hiyo confidence ya mwanamke kama mwanamke na kusimamia maamuzi yako, mimi ndio kitu kinachonifanya. Yaani naweza nikatoka hata hapa na kijora mpaka airport nikasafiri nikapanda ndege. Lakini confidence ninayo kwa sababu najua mimi ni nani na najivunia kuwa mwanamke wa Kiafrika ninayejiamini.
Wewe kuna wengine unakuta kweli anakosa hata kupita, yani mbele ya wanaume kupita kama kwa sababu ana nini? Wowo.
Wowo, mimi ni kimbaumbau niko flat, lakini hata nikute wanaume wamejipanga hapa ninapita, yani najichanua, najitingisha kama nini, wala siogopi. Yes.
Ya, labda una kipi cha kumwambia labda rafiki yako Rayvanny, kwa sababu Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri yap, lakini kuna kitu ambacho watu wengi wanambeza nacho, kuigiza uhusika wa kike. Umeona ni kitu ambacho wanaume wenzio wanambeza, wanawake, yani ni kama anapata changamoto katika hilo swala. Wewe kiupande wako unaweza kuongelea nini kuhusiana na hilo?
Kwa hao watu wengine ni wivu tu, kwa sababu mtu anapocheza kitu akakivaa vizuri mpaka ukaangalia useme, huyu naye, ina maana karakta yake kaivaa vizuri. Ni watu wanaume wachache wanaoigiza karakta zetu za kike wanawezea vizuri. Kwa hiyo mimi nataka nimpongeze sana kwa sababu ni rafiki yangu, mshikaji wangu mwamba, aendelee hivyo hivyo, asijali nani kaongea nini, kwa sababu hapo kama wanambeza ana kitu, ana madini ndani yake, na aendelee, asiache. Wenye wivu wawe na wivu tu, yeye aigize tu, ikija karakta ya Dada Zuu aigize, ikija Mama Chogo aigize.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Labda unaweza kutuachia chochote cha mwisho ungependa kushare na Watanzania.
Nawapenda sana. Nashukuru sana, kama sio Watanzania mimi nisingekuwa hapa, mimi nisingekuwa Pili, mimi nisingekuwa mchekeshaji. Kwa hiyo naomba tu waendelee kunisupport kama wanavyoendelea kunisupport, wasichoke. Mimi ni binadamu, nakoseaga. Kwa wale ambao nawachamba mtanisamehe sana kwa sababu labda nimefanya makosa na mimi ni straightforward naongeaga. Wanawake wenzangu tujiamini, tunaweza katika kila engo, na pia wanawake tusapotiane.
Bwana, huyo ni Gladness Pili Kiswaswadu, mwendo wa kinyonga, hatari hatari, mwanamke kujiamini bwana, piga kelele, hatari.